Kama kuna watu wamepatwa na matatizo mengi sana ya kuweza kusimama kwenye ndoa ni wasanii. Hebu muone Rayvanny, licha ya yeye kuwa fundi wa kuandika nyimbo za mapenzi, bado mapenzi imemlemea na ameshindwa kuweza kuketi kwenye ndoa. Harmonize, licha ya kuwa fundi wa kuandika nyimbo za mapenzi hatari ambazo zimevuka mipaka ya East Africa, bado mapenzi yamemlemea. Wasanii wengine kama Diamond na wengineo. So leo hii wacha tuzungumzie sababu ambazo zinafanya wasanii wengi wameshindwa kuingia kwenye ndoa ama wameshindwa kulast kwenye mahusiano. Sababu ya kwanza ni wasanii wanapata watu ambao wamekuja kwa mahusiano sababu ya pesa, fame, followers pamoja na power. Kumpata mke wakati wewe ni superstar ni ngumu sana, kwa sababu wengi wa wanadada ama wengi wa wanaume watakujia msanii kwa sababu tu ya kutaka publicity, kutaka kujulikana kupitia jina lake, ama kutaka fedha na mambo mengine. Hawatakuja because of true love. Na hiyo sababu imeweza kuwalemea wasanii wengi na wakufanya wasanii wengi kuingia kwenye penzi ambayo sio ya ukweli, licha ya wao kuwa mafundi wa kuandika nyimbo za mapenzi. Ya pili ni scandals nyingi. Wasanii wengi sana sasa hivi wanatumia fame yao isimame kupitia scandals. Akiona anaenda kupotea kidogo, anajaribu kuingia kwenye scandals na wanadada wengine, anajaribu kuingia scandals tofauti tofauti ili tu aweze kustand na aweze kugrow bado kimuziki. Hiyo sababu ya kukaa kwa scandals nyingi imefanya wanadada wengi ambao ni wake wao waweze kutukana sana kwenye mitandao ya kijamii na waweze kukosewa heshima, na wengi wao uwanga wasimami kwenye hiyo ndoa. Wanakaa mwaka, mwaka ya pili wanashindwa kuvumilia na baadaye wanatoka kwenye hiyo ndoa. So scandals nyingi imeweza kuangusha ndoa na mahusiano ya wasanii wengi dunia nzima, si hata East Africa pekee. Nyingine ya tatu ni busy na schedules mob. Unajua ukiwa msanii utatour for performance karibu one month, unaweza enda Europe ukiwa una perform countries tofauti tofauti. Unaweza uko nchini lakini unatembea kila mkoa ukiperform, ukiperform. Hiyo kuwa busy kila wakati imelemea wasanii wengi na kufanya wasanii wengi wakosane kwenye ndoa yao, kwa sababu familia pia inahitaji attention. Ya, unapata msanii uko na session ya kurecord, uko na session ya kushoot video, baada ya kushoot video, baada ya kurecord one week, tena umechukuliwa umeenda performance mahali na familia iko pale. So hiyo inakuja inalemea wasanii wengi, inafanya wasanii wengi wanaweza kulemewa kwenye mahusiano na wanafail kwenye mahusiano. Kimziki wana prosper, lakini wanaowapenda wanaweza kuwawacha kwa sababu ya hiyo separation ambayo inatokea katikati yao. Ya nne ni temptation. Ukiwa msanii, macho yote yanakutazama, kila mtu anakutaka. Unaweza kuwa msanii wa kike, wanaume wengi sana watakutaka, wataku-DM publicly, watakuja wakutafute na kadhalika. Na ukiwa mwanamume pia utapata mademu anakuja kila size, kila color. Wengi wanataka picha na wewe, wanataka nini na wewe. Kwa hiyo harakati unapata umeingia kwa temptation na ukaweza kufall kwa majaribu na msichana mmoja. Wasanii wengi unapata wameingia kwa one night stand. One night stand ni ile unakutana na mwanadada mahali, unashtukia umeweza kufanya naye mapenzi na hukuplan. Eh? Kwa harakati kama hiyo, huwanga inavunja ndoa za wasanii wengi sana. Okay? Ingine namba 5 ni pesa. Wasanii wengi huwanga wanajigamba kwamba wako na pesa, wako na magari mazuri, lakini kiukweli ukikuja kwa maisha yao ya kawaida hawana hayo vitu ambao wanaweka public, bali ni magari huwanga wana hire. So unapata msichana anaingia kwenye mahusiano akijua uko na fedha, uko na pesa kiasi hii. Akishafika kwenye mahusiano, wakati yameanza, ndiye anakuja kurealize ukweli kwamba wewe hauna utajiri ambao umekuwa ukiexpose. Unapata anashindwa kustand na anatoka atafute msanii mwingine, kwa sababu aliingia kwenye mahusiano sababu ya hiyo, kulingana vile tuliongea kwa mara ya kwanza. Ya pili ni lifestyle difference. Unapata msanii anaishi maisha mazuri, venye anakula, anakula vizuri, anavaa vizuri, na unapata mke wake pale ameweza kumtelekeza na hamuhudumii. Unapata yeye tu ameng'ara na mke wake pale hayuko sawa, lakini mke wake akitaka kutoka public anavalishwa vizuri, watu wanaona anaishi maisha mazuri, lakini chini ya carpet unapata mke wa msanii anateseka na kupitia maisha magumu sana. Okay? Ingine ni constant attention ambayo inafanana tu na ile ya fans kukutaka sana. Unapata mafans hata wanakukufia, yeah? Mafans wamechukua attention yao nyingi wakaweka kwako hadi waka fall in love. Huwanga inaangusha ndoa nyingi sana ya wasanii, kwa sababu kuna wasanii wa kike mostly waezi stand. Hata ya mwanaume, ukiwa mke wako ni msanii, alafu unapata kuna mwanaume fulani ameweka attention yake kwake, vile anakuja anamhug, anafanya nini, hiyo inafanyanga wengi waanguke kwenye ndoa yao. Ya nane ni attention nyingi. Kuweka publicly nini ya ndoa yako kwa attention ya kila mtu. Unapata wasanii wengi kila wakati, asubuhi akiamka anapiga picha na mke wake, anapost. Jioni anachukua video akiwa na mke wake wanakula kuku. As in life yake kila saa ana expose familia yake. Anajaribu kutrend na familia yake, anajaribu kuexpose familia yake ili aweze kupata exposure na familia yake sana. Hii harakati ya kuexpose familia sana kuliko kuwaficha, unapata ndoa haiendi kulast kwa sababu wengi wanailaani, wengi wanaongea vibaya kuhusu familia. Kuna wasanii wengi ambao wameficha familia zao sana na wakaweka maisha yao ikawa private. Yes, tunajua wameoa because wali announce once, lakini hawaendi kila siku wakimpost mke wake ama kufanya nini. Msanii kama Nyashinski kutoka Kenya anakuanga msanii ambaye ameheshimu familia yake sana na akaiweka so private. Lakini wasanii wengine kama Bahati anafanya scandals na mke wake pamoja na watoto. Ukiona akina Diamond Platnumz wameweka familia exposure sana kushinda kuvuka mipaka ambayo wanafaa kuweka exposure. Si ati ni vizuri kuficha familia, no. As in kuexpose familia mara moja moja ni vizuri, lakini sio kila asubuhi, kila jioni umeweka familia mbele sana. Ya tisa ni kuringa sana. Unapatanga wasanii wengi wanaringa sana to an extent hata anaringia mke wake, anamwambia, "Ona venye mimi napendwa, hata ukienda hakuna shida, ona venye mimi napendwa na wanadada pale nje, hata ukienda." Hiyo maringo sana inafanyanga mwanamke anahisi ni kama umemkosea heshima, na anaweza akajifikiria kwa muda, baadaye ukastukia ameweza kutoka kwenye ndoa ama penzi. Ya 10 tena ya mwisho ni unapata wasanii wengi kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya fame ambayo wako nayo, hawaombi msamaha kiurahisi. So unapata msanii yeye hata akikosea kiasi gani, mpaka unaona hii ndio umempata na mwanamke, anakataa na hawezi omba msamaha. Na yani makosa, makosa ni yake, lakini inabidi wewe bado ndio uombe msamaha na ujirudishe chini ili hiyo maneno iishe. So wasanii wengi wamekuwa na hiyo makosa na hiyo tabia, kuomba kwa msamaha inakuanga ngumu. Kumpata msanii ambaye amejitolea akiwa amekosea arudi chini aseme, "Mpenzi wangu, pole sana, hii na nimekubali nimekosea," inakuanga ni ngumu sana. So wasanii wengi wakikosea wanga wana stick mpaka kwa kaburi, wanakataa kwamba mimi hapana. Ama anaweza sema hii si mbaya, kuhug huyu msichana hivi si mbaya, kumshika hivi si mbaya. Okay, acha nikupatie bonus ya mwisho ambayo ni video shoot. Kwenye video shoot ya wasanii, most of the time unapata wana shoot video wakiwa wamewakamata wanadada, unapata ako almost half naked na mwanadada ambaye sio mke wake. Kwa hiyo harakati unapata ndoa yake inavunjika kwa sababu mke wake hawezi simama kuona acting ambayo wanafanya pale, ambayo iko so real, like ana kiss real, anafanya vitu ambazo ziko real. Hiyo pia uwanga inaanguza ndoa nyingi ya wasanii. So wasanii wanafaa wakishoot video, washoot video ambazo ziko safi tu mzuri, ambazo hazidhalilishi familia zao ama ndoa ambazo ama wafanye video ambazo wakitaka video za kukisiana real wanaweza hire actors wakuja wa act na wao waimbe tu ndani ya video, jinsi Nyashinski huwa anafanya. Lakini wasanii wengi wa sasa hivi wana act kitu inakaa real, kama Mbosso, kama Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny. So unaona mke wake akiwa nyumbani na anaona hivyo, uwanga anaona vibaya sana na hawezi kaa kwenye hiyo ndoa kwenye muda. Till the next time, Jack Blue Africa toka Ema Moja TZ. Unaweza ukaniachia maoni yako kwenye uwanja wa comment section. Bless.